وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Wiki iliyopita au Jumaa iliyopita tulieleza aya hii ni innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribin faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Hii ni aya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aeleza tauba ya kina nani au wenye kupaswa kutubiwa au inakubalika toba yao ni kina nani, na tulieleza kwa urefu. Aya hii ikawa inaonyesha fadhila Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tukipiga msasa kuendelea mbele kwa waja wake kwa kuwawekea milango ya tauba. Fadhila za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kule Mwenyezi Mungu kukuwekea mlango wa tauba, kwa sababu mwanadamu ni mkosaji, na palipofahamika kwamba mimi na wewe ni mkosaji, na Mwenyezi Mungu alipotaka kwamba tuende ni wasafi ni kutuwekea mlango wa tauba, ili tukenda tuwe ni watu ambao kwamba tunashukia mashukio mema kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akaonyesha kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye kwamba atakayewapa toba waja wake. Tashrif kubwa sana. Na hapa ni kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anafanya anachokitaka. Kule kusema innama taubatu ala Allah ni kuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kukusamehe baada ya kukuwekea mlango wa kutubia, kisha amechukua jukumu la kukusamehe. Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba anafanya vile anavyotaka yeye mwenyewe, wewe huwezi kumpangia. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Utapata kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kama alivyosema innama taubatu ala Allah, kuna na vingine pia amejinasibisha mwenyewe, inni haramtu dhulma ala nafsi. Dhulma pia Mwenyezi Mungu ameiharamisha kwa nafsi yake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu masala ya rehma ameiwekea kwa nafsi yake, kataba ala nafsi arrahma, innama taubatu ala Allah ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, kataba ala nafsihi arrahma, kuonyesha kwamba kile mwenyewe anachokitaka yuwakifanya. Na yote haya ni kuonyesha utukufu wake Allah Jalla Jalaluhu kwamba anafanya kile anachotaka, we huwezi kumwingilia. Jambo lingine, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuwekea udhuru kwamba anayefanya kosa hufanya kwa jahala. Jahala hii ni asaf, kinyume cha uongofu, dhiddu rushdi au asafihu. Sawa, mtu ambaye kwamba asiyejua, kwa sababu asafihu huingia kila mahali. Jahala ni safihi, maana yake ni safihi, huingia kila mahali. Kuna asafihi Ni kinyume cha uongofu. Ukipata mali ukitumia kwa ubaya huitwa safihi. Huwa huko katika ile ahliya tabarru, katika wale ambao kwamba wenye kuziwia mali wasitumie mpaka wawe na akili. Katika wilaya kuna safihi, kwa sababu wilaya ikiwa huwezi kusimamia katika wilaya wa nikaha, kumtolea yule mwanamke kufuu yake, huwa hukabidhiwi ule wilaya kwa wanazuoni wa fiqh wanavyosema wengineo. Kwa hivyo aljahala ni asaf dhiddu rushd. Shafahamiana? Sasa utapata katika aya hii ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuwekea zile fawaid ambazo kwamba zinazopatikaniwa ndani. La mwisho kabla hatujaingia aya inayofuatia, almubadaratu bitauba. Mwanadamu afanye nini? Haraka kutubia, kwa sababu hajui thumma yatubuna min qarib, hajui umauti utamfikia wakati gani. Kwa sababu ikiwa wewe utakaa mpaka umauti ukufikie, toba yako haikubaliki. Ndio katika aya ya pili akasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana. Aya kwanza inni asema thumma yatubuna min qarib, ni mwanadamu awe na himma kwamba yeye maadamu yuko katika ardhi awe atatubia kabla hajafikiwa na mauti, kwa sababu atakapofikiwa na mauti, atakapokuwa ni mwenye kutubia, itakuwa toba yake haikukubalika. Kwa sababu mwanadamu kuna toba aina mbili, kuna tauba al-ikhtiyari na kuna tauba al-ittirari. Tauba ya ikhtiyari, kwa sababu taubatun mabsuta ma lam yasuq. Ibn Umar asema kwamba tauba ni kawanja ambalo kwamba, au mwenye kutubia na kawanja ambalo kwamba la mipaka yake. Kawanja la mipaka toba au kawanja la toba yenye mipaka yake ni muda wewe hujakuja kutolewa nini roho. Thumma yatubuna min qarib, bimaana ukitubia wakati wewe uko katika qarqaratul mauti kama tulivyoeleza, itakuwa ni taubatul ittirari. Taubatul ittirari ni sasa wewe wajijua wafa, wacha nitubie niende kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni nini? Ni msafi. Sasa taubatul ittirari haizingatiwi. Kitu chochote cha ittirari katika sharia hakizingatiwi wala hakiandikwi. Ni mfano wale kina Ammar bin Yasir ambao ni mfano mmoja wajulikaniwa kirahisi haraka haraka kama sikosei. Ammar bin Yasir alichukuliwa akaadhibiwa amkufuru Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafahamiana? Alipoadhibiwa na kumkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhabu ilipomlemea akakubali, kafartu billahi wa amantu billata wal uzza, nimemkufuru Allah jalla jalalu na nimemwamini nani? Lata na Uzza. Sasa utapata hapa Ammar ibn Yasir alilazimishwa kukufuru, na alipolazimishwa kukufuru alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, akamwambia Rasulullah, nimefanya jambo zito ambalo kwamba lenye kunitoa machozi na sijui kama nitakubalika kwa Allah jalla jalalu. Mtume akamuuliza jambo gani? Akamwambia nimemkufuru Allah na nimekukufuru wewe. Nimemkufuru Allah na nimekukufuru wewe. Mtume akamuuliza Ammar ibn Yasir, kwa kupenda kwa moyo wako? Ammar akamwambia la, nimetendeshwa nguvu. Pale pale ikateremka aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mwenye kutendeshwa nguvu kumkufuru Allah na moyo wake hali ya kuwa una imani, waweza ukamkufuru Allah, lakini maadamu moyo wako una imani, kilichokupelekea umkufuru Allah ni ile adhabu ambayo kwamba uliopewa. Huandikiwi kwamba umekosea, huandikiwi kwa sababu kuna bawaif iliyopelekea wewe ukufuru ni ile adhabu ambayo kwamba uliopewa. Wala aksu sahih, wala aksu sahih. Unapofika wakati ya kwamba wewe wafa, Uje sasa utubie, ni maana hukutaka kutubia wakati ambao kwamba wa ikhtiyari, wakati ambao kwamba ni mabsut, wakati ambao kwamba upo, ukawa wakati ule wewe waponda raha zako, wafanya starehe zako, wamuasi Mwenyezi Mungu vile unavyotaka. Sasa ulipogundua uko katika firashul mauti, wacha nitubie, wacha nitubie. Sasa hapa hii ni tauba yaitwa al-ittirari, umetendeshwa nguvu na umauti kwamba utubie. Sasa ndipo hapa Allah akakataa tauba kama hini, Allah akakataa tauba kama hini, akakataa kwa Firauni aliposema naamini wale ambao kwamba walioamini nani? Banu Israil. Hakusema na muamini Allah, alisema naamini wale waliomwamini Banu Israil. Wanazuoni wakasema alionyesha dhulm, unyonge, kwamba zamani alikuwa anawaadhibu wale Banu Israil, leo amepatwa na la kupatwa, akasema namwamini leo, alana amantu, leo nimemwamini wale ambao kwamba amanat bi Banu Israil wa ana minal muslimin. Sasa ikawa Mwenyezi Mungu hapa ni taubatul ittirari, amefungika na amedhikika, hana la kufanya, ni kukubali Uislamu, ni kumkubali Allah jalla jalal, ni kukubali. Ndio Mwenyezi Mungu akamrudi akamwambia alana waqad asaita qabl, sahihi, ulikuwa wapi wakati mrefu, afya yako. Ndio tukaleta ile hadithi kama wakumbuka wiki iliyopita nadhiri yake kwamba mtu hutoa sadaka wakati akiwa na afya yake, sadaka ile yakubalika. Ikiwa mtu yuwatoa sadaka ya kwamba sasa yuondoka, hajui hiki kitu akipeleke wapi, baada ya kwamba yuondoka, lakini angekuwa na afya singetoa sadaka ile, afanyaje? Haikubaliki. Kwa hivyo tauba ni utaubu wakati wake uliowekewa, thumma yatubuna min qarib. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akasema, akaendelea kusema aya inayofuata, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum adhaban alima. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at. Hakusema ala Allah. Tauba si katika, hakuna toba kwa wale wanaofanya nini? Maovu. Kwa wale wanaofanya maovu. Hakujinasibisha kwake. Walaysat at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-sayyi'at. Kwa sababu yaweza ukatubia ukawa hukutimiza zile sharti za tauba, ikawa tauba yako manfiyatan shar'an, haikubaliki. Tauba yako haikuzingatiwa na Allah. Kwake yeye Mwenyezi Mungu tauba yake kwako wewe ni mujarrad, ni mujarrad, lakini yako kwa Allah ni mpaka ukamilishe zile shuruti zake. Sasa wewe mwenye kuendelea na maovu, walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayiat, kuna watu tubia huku wakiendelea na nini? Maovu, bado hawajaamua kutubia. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema hawana tauba kwa watu kama hawa. Wewe watubia waendelee na maovu, au waendelea maovu, umfikiwa hata idha hadhara ahaduhumul maut, umfikiwa umekufa, sasa ndio ufanyaje? Kama tulivyoeleza. Na kuna hatari kubwa, kuna hatari kubwa sana. Kuna kina sisi tunaofanya dhambi tukajiona tuna nguvu, watu tuendelee kufanya nini? Dhambi, tutatubia baadaye. Kuna watu leo huwa wana itikadi ya kwamba wacha tufanye dhambi, bado nina nguvu, bado barobaro, nitatubia baadaye. Wacha nizini, bado barobaro, nitatubia baadaye. Wacha niibe, bado barobaro, nitatubia baadaye. Huna muda we, wala huna agreement na Allah Jalla Jalalu kwamba bado atakupa nguvu uweze kutubia. Mauti huja wakati wote, mwanadamu atakuwa na tahadhari, kama vile unavyokuwa na tahadhari wakati kuna viangalizi vya kuangalia wakati unapotaka kuiba. Ukitaka kuiba huwa unaangalia kila sehemu unaonekaniwa, huwa na tahadhari. Ama kama vile unavyokuwa na hadhari wakati uko kwenye uwanja wa vita, adui yuko mbele yako, Kuwa na tahadhari, uko macho hata upepesi, kwa sababu ukipepesa unafahamu ya kwamba nitafanyaje, nitavamiwa, si ndio? Sasa mwanadamu, walillahi almathalu ala, kuna mifano ambayo kwamba yenye kukubalika unaiona katika dunia. Sasa tahadhari hii ni ambayo kwamba ya kupelekea nikiingia msikiti Nuru kuiba viatu, kuna CCTV itaniona, unaacha kuiba. Nikilala kwenye vita nitakuja kuvamiwa. Lakini ingawa kulala kwa wakati mwingine huwa ni neema katika vita, hata masahaba wa Mtume Muhammad sija kauliza kama ukilala ndio kuvamiwa. Mbona masahaba wa Mtume Muhammad walilala kwenye vita vya Badri? Mwenyezi Mungu ilikuwa ni tactical za vita, aliwapa masahaba kuwatia uoga wale wasiokuwa nini, yughashikumun nuasa amanatan minhu, si ndio? Aya sema akawaletea usingizi amanatan minhu. Usingizi ukawa ni moja katika tactical za vita Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliyowapa Waislamu. Jamaa wakiangalia, sisi ni wengi, sisi tutatishia wale wadogo kisha wamelala, onekana hawa ni hatari sana. Ilikuwa ni ile Mwenyezi Mungu ni moja katika alharbu khuda akawapa Waislamu, lakini aghlabia ni kwamba aliyomo kwenye uwanja wa vita huwa si rahisi kulala. Utalala saa ngapi? Sababu wajua ukilala kidogo jamaa watakupatia nini? Chance, golden chance wakumalize. Sasa ndio utapata yule ambaye kwamba aliyoko kwenye uwanja wa vita wakati wote yuko macho, ni tahadhari ya kwamba asivamiwe. Na sasa wewe ufahamu kama Muislamu ni uwe na tahadhari wakati wowote, wa kullu ma huwa atin qarib. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia umauti uko karibu, kila kinachokuja kiko karibu, kitakufikia. Ni wakati wowote wewe wafikiwa na mauti, wakati wowote waondoka. Sasa ikiwa wewe kama Muislamu utafahamu ya kwamba wakati wowote nitavamiwa na umauti, utakuwa na ile tahadhari, mimi nimekosea, wacha nitubie. Na hasatin baada ya kufahamu ya kwamba hatta idha hadhara ahadahumul maut qala inni tubtu alana wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadhara ahadahumul maut qala inni tubtu alana. Kwanza yatakaniwa wakati wowote wewe uwe uko macho, uko ridho, si ndio? Uwe utatubia, kwa sababu hujui ni wakati gani utakaofikiwa na mauti. Umauti haumfikii mtu ambaye kwamba ni mgonjwa. Umauti haumfikii mtu ambaye ni mgonjwa. Mgonjwa aliyekitandani amekatiwa tamaa, yuainuka, wewe ambao kwamba unaumguza wafa. Ni wangapi ambao kwamba waliokwenda kuuguza watu hospitali, baada ya wakati upigwa simu, fulani amekufa, jamaa kwambia hebu hakikisha bwana, aliyekufa ni fulani mgonjwa ama ni huyo mwenye kumwangalia mgonjwa? Jamaa ni mwenye kumwangalia mgonjwa ndiye aliyekufa. Jamaa hupinga mpaka tuhakikishe, wakitarajia ya kwamba wao huona ya kwamba anayekufa ni mgonjwa, anayekufa ni mgonjwa. Na Imam Shafi akasema ni wangapi watu ambao kwamba wana nguvu zao mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, ni wangapi wale wagonjwa wakaishi na muda mrefu katika ulimwengu, lakini yule ambaye kwamba ni mzima akafa. Sasa mwanadamu akiwa na ibra kama hiki ndio atafahamu ya kwamba Allah ametuambia walaysa tawbatu lilladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu alana. Hakuna toba kama hiyo. Utakuwa na ile ibra kila wakati watubia, kila wakati hutubia. Kwanza. Pili, ya kwamba wanazuoni wengine wakwambia hakuna tauba kwa ule kila wakati ufanya dhambi, kila wakati. Lakini hakika al-amr, nguo ikichafuka waenda kuiosha yasafika, si ndio? Nguo ikichafuka huenda kuiosha ikasafika. Ni mfano ambao kwamba na wewe ukosea ukirudi kwa Allah, milango ya Allah iko wazi, maadamu hujafikiwa na umauti, maadamu jua halijatoka maghrib kwenda wapi? Mashriq, maadamu si wakati kwamba wewe umeletewa adhabu, maadamu watubia, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mlango wake uko wazi, uko wazi, uwe ni mwenye kutubia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika atadna lahum adhaban alima, kwamba na hata wale waliokufa hali ya kuwa ni makafiri. Hapa wao ni atfi, wao ni ya atfi, hurudi katika nini? Lilladhina ya'maluna sayiat, wao ya atfi, wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, na la ni litawkid, alladhina ni ma'tuf ya lilladhina ya'maluna sayiat. Dhahiri ya aya wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, dhahiri ya aya ni kwamba wale makafiri siku ya kiyama watakuwa wanajuta, wanajuta na kule kutokubali kwao Uislamu. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, kwa sababu sharti ya toba kwanza ni kabla ya kufa, si ndio? Pili, wale watakapokufa makafiri wakiona ile hali ambayo kwamba iliyopo, watatamani warudi wawe ni wenye kutubia. Sasa itakuwa wakati huo hawana tena nafasi ya kukubalika yale ambayo kwamba waliokuwa wanayapinga, kwa sababu watasema ya laitana nuraddu wala nukadhibu biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Hii wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, almuradu iliyopendelewa ni kwamba watajuta makafiri. Watajuta kwa nini? Watakapoona zile adhabu na hali na ahwali zilizokuwa siku ya Kiyama wakiambiwa, sasa watakuwa wanajutia wakisema ya laitana nuraddu wala nukadhibu biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, kwa sababu imedhihiri yale waliokuwa wakiyapinga, yamedhihiri yale ambayo kwamba waliokuwa hayataki, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Baada kudhihiri watasema tatamani turudi, tatamani turudi, lakini Mwenyezi Mungu pale pale akasema, akatuambia walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, wata wakaregeshwa. Ikiwa hawakukubalika kuongokwa, hawataongoka, watarudi pale pale kuyafanya yale yao wanaoyafanya. Haya ni maneno ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo walalladhina yamutuna wahum kufar, wale wanaokufa ni makafiri, wamekufa hawana, ni makafiri, watatubia nini? Wao wamekufa ni makafiri. Wanazuoni wasema ni majuto yao watakaoyaleta baada ya kuona yale ambayo kwamba waliokuwa wakiahidiwa. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, watatamani ya laitana nuraddu wala nukadhibu biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, lakini walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Ndio hali ambayo kwamba walionao makafiri. Kwa hivyo tauba kwa mtu ambaye kwamba ni musirrun alayhi haikubaliki, mpaka musirrun, mpaka nini? Kwamba amefikiwa na wakati wafa, haikubaliki. Musirrun kisha akatubia, yakubalika. Na tahadhari kuendelea na dhambi, tuwe na tahadhari hiyo moja kwanza, tuwe na tahadhari ya kuendelea na dhambi, kwa sababu mwanadamu akiendelea na dhambi kila wakati hufungiwa njia za kutubia, hufungiwa njia za kutubia, kwa sababu moyo huwa na msusu wao, huwa hausikii lolote. Moyo huwa na ile nini, kaswa, moyo huwa mweusi. Dhambi hukupelekea yakawa makubwa. Ndio hata wenye kusema wasema la saghira ma'al israr, la saghira ma'al israr, Sijui ni hadithi, sijui ni kaida ya usulia, lakini ipo kaida ya la saghira ma al-israr. Ingawa kuna wanazuoni wengine hukuambia ya kwamba waweza ukafanya dhambi dogo likabaki dogo na kubwa likawa nini, kabaki kubwa. Lakini kihakika la amri, dogo unapolifanya na dogo lingine ukilifanya na lingine hukusanyika wa nini? Hata kuna ule msemo asema kulul hawadithi mabda'uha min an-nadhar fa mu'dham an-nari min mustasghar ash-sharar, si ndio? Kwamba kila jambo hutoanza na maangalizi ya mtu, kisha kwamba moto kuwa mkubwa huanzia na nini? Mustasghar ash-sharar, ile nini, tetefu ndogo, si ndio? Sasa ni kwamba lile dogo ukilifanya hukua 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 likawa nini? Kubwa. Lakini wanazuoni wengine kwamba dogo ukilifanya na dogo lingine hubaki lile lile dogo, kubwa ukilifanya hubaki nini? Hubaki kubwa. Lakini lolote hata likawa ni dogo, lolote hata likawa ni dogo, unapolifanya tahawunan billah, kwa kudharau, kumdharau Allah jalla jalalu, ni kubwa. Ukifanya dogo na wajua hili jambo limekataliwa, sema apotelea poto, acha nilifanye, bado mimi barobaro, au bado mimi nina nguvu zangu, au bado nitatubia. Yani tahawunan billah, lile huhesabiwa mbele ya Allah ni kubwa. Na ukafanya kubwa, ukawa wewe wafanya, lakini ile ni jahala yako imekupeleka, kwa sababu innama tawbatu alladhina ya'maluna sayiati su'a bijahalatin, si ndio? Kila anayefanya jahala, hata Nabii Allah Yusuf semaje, la tasrif anni kaidahunna akun min aljahilin, si ndio? Asbu ilayhinna wa akun min aljahilin, kwamba usiponihifadhi na vitimbi vya hawa wanawake walivyonitaka kufanya zinaa, huenda nikawa katika nini? Kuonyesha kwamba wale wanawake wanafanya yale mambo ya zinaa ni kwamba wao walikuwa katika nini? Katika safaha. Shafahamiana, si ndio? Sasa ukifanya ovu, japokuwa umefanya kwa safaha, lakini una ile takwa Allah, ya Allah, nimefanya hili, Mwenyezi Mungu ataniridhia, Mwenyezi Mungu atakasirikia, ile huwa ni dogo, kwa sababu umejua ile hofu ya Allah, una moyo wako. Labda waweza kuuliza, waweza fanya na huko na hofu ya Allah, yaweza fanya dhambi na huko na hofu na nini ya Allah. Wakumbuka yule kisa ambapo kwamba maarufu hata leo nadhani kwenye Jumaa amekitoa Alhabibi, alikuwa hapo pamoja, si ndio? Kwamba alikuwa mmoja akinywa tembo aletwa kwa Mtume, pigwa mboko. Akinywa tembo akiletwa kwa Mtume, fanyaje? Pigwa mboko. Kila anapokuja kwenye tembo akiletwa, basi maswahaba kwamba akaanza kumlani, mbona laana hii hapa kila siku bwana ndo kunywa tembo, jua tembo ni haramu na wapigwa mboko. Mtume akamwambia mwacheni, innahu yuhibbu Allaha wa rasula, kuonyesha kwamba waweza fanya na kwenye moyo wako kuna mapenzi ya nani? Ya Allah. Na ndio wanazuoni akasema hata ukalifanya ni kubwa, lakini maadamu una hofu ya Allah na mtume wake, hilo huwa ni nini? Ni dogo. Ukalifanya dogo, lakini kwa njia istighfaf na izdira kwa Allah jalla jalalu ni nini? Ni kubwa. Kwa hivyo ni tahadhari yoyote kwa Muislamu ambaye kwamba ni mwenye akili, dhambi tuyawache. Dhambi tufanyeje? Tuache, tuvue dhambi, tuondoke na dhambi, kwa sababu la tadri, hujui ni wakati gani wewe utafanyaje, utabebwa na Mwenyezi Mungu jalla jalla. Malaika atakuja, hata idha tawaffatuhumul malaika, malaika watakuja kubeba roho yako, wakubebe hali ya kuwa wewe ni msafi. Ama wale wenye kufanya maovu wasitubie mpaka umauti ukafanyaje, wakawafikia. A'tadna lahum adhaban alima, kwamba tumewaandalia adhabu iliyokali, kwa kuwa hakuna ibra wakati unakufa ndio unapotubia, haukuzingatiwi toba yako. Aya hii kwa jumla imehifadhi sharti za toba. Aya hii imehifadhi sharti za toba, kwa sababu innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib. Aya hizi mbili zimehifadhi sharti za toba. Utubie kabla hujafa, ndio sharti ya kwanza nini? Ya toba. Na huwezi kutubia mpaka ujute ile jambo ambalo kwamba uliofanya, ndio sharti ya nini? Ya toba. Uwe na ikhlas lillahi, sharti ya nini? Ya toba. Katika masala haya wanazuoni wamekuja kutalifiana. Kwanza ujutie, ujutie. Kwanza fanya kiikhlas, kila kitu kwanza kuwe na nini?
Na ikhlas, ufanye kiikhlas, usitubie kuonekaniwa umetubia labda una mahali unataka akuone yule unayetaka kitu kwake kwamba huyu mashallah amechengea, lakini kumbe moyo wako Mwenyezi Mungu ajua, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Usifanye kwa sababu ya Hamza akuone, usifanye kwa sababu fulani akuone. Ikhlasan lillah. Kilichokupelekea wewe utubie ni mahaba ya Allah jalla jalaluhu. Kilichokupelekea wewe utubie wataka qurbu ya nani? Ya Allah jalla jalaluhu. Kilichokupelekea wewe utubie una hofu kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Kilichokupelekea wewe utubie ujue lile ambalo kwamba unalifanya ni ovu, Mwenyezi Mungu halipendi. Kwanza iwe ni ikhlasa lillah, kisha uwe na majuto, kwa nini nikafanya. Hapa kwa majuto sasa, majuto wanazuoni wamekuja, si majuto huyu ni kujutia lile ulilofanya. Mungu amrahamu huyo ambaye kwamba alikufa, sie huyu. Hujutie lile ambalo kwamba ulilolifanya. Kwa nini nikalifanya? Kwa nini nimefanya? Limelipelekea nini kufanya? Kwa sababu kujutia annadamu, kuna hadithi yasemaje, annadamu tauba, si ndio? Kule kutubia wenyewe, kujutia wenyewe ndio kutubia kwako, kule kujuta kwenyewe ndio kutubia kwako. Sasa wanazuoni katika huu mjuto wajutia vipi? Wajutia kwamba nimefanya wacha nitubie, ama wajutia ulete ile infial ya majuto? Kwa sababu mwanadamu kuna kitu cha infial ala wazni inkisar. Infial, nimefanya, na mwanadamu analo infial. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sikosea hadithi yasema laisa shadidu bisur'a, si ndio? Inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Hapa akaonyesha kuna infial wanazuoni kwamba anapokasirishwa kakasirika, uso umekuwa mwekundu, kisha akaziwia ile hasira yake, akajiziwia, ataka kuinuka, lakini ile nini, inma ule umiliki wa nafsi yako ukaweza kunini, ukamiliki, ndio infial. Wataka kufanya lakini ukamiliki ile hasira zako na hisia zako za hasira zako, hii ndio inaitwa nini? Infial. Sasa wanazuoni wakwambia huwezi kukubaliwa toba yako mpaka anadamu yako ipatikane infial. Tumefahamiana kwamba umejuta, kwa nini nikafanya hili mimi? Kwa nini nikafanya kanda huku mimi? Kwa nini nikasengenya mimi? Kwa nini nikaiba mimi? Ile infiali ipatikaniwe. Wengine kwambia la, bila infial, maadamu umejutia moja kwa moja, lakini bora zote mbili za kuja, lakini bora ipatikaniwe infial. Hata maswahaba wa Mtume Muhammad waliokosea na wale waliokuwa kabla ya bwana Mtume Muhammad ilipatikaniwa infial. Angalia Abu Lubaba, kama sikosei, tufahamu Abu Lubaba ni mmoja katika maswahaba walikuwa ni Myahudi, si ndio? Abu Lubaba alikuwa ni Myahudi, kama sikosei ni Bani Quraidha. Wale Bani Quraidha Mayahudi, kuonyesha ashayu bishay yuskar, Mayahudi waliweka ahadi na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Waislamu watakawafahamu, kuna juzi na jana miaka iliyopita kama minne mitano kulikuwa na safaqatul qarni, si ndio? Mmoja katika wale marais wa superpower waliweka safaqatul qarni na baadhi ya nchi za Kiarabu ikiwa ni Morocco, ikiwa ni Imarat, ikiwa ni Saudia, kwamba safaqatul qarni na Myahudi iliweka kwamba kudumishwe amani, kudumishwe amani. Ashayu bishay yuskar, afwan, lakini kwa sababu imekuja lazima tutaje. Waislamu watakawasome kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii safaqatul qarni yapatikaniwa. Safaqatul qarni ni kwamba ile daula amba nchi ambazo kwamba za Mashariki ya Kati ziwe na amani baina yao na nani? Na Myahudi. Ndio utapata hata yaliyotokea, kuna baadhi ya nchi ya Kiislamu hazikutoa sauti yao kwa sababu pana safaqatul qarni katikati yao. Kuna nchi za Kiislamu hazikuleta hata kunuti msikitini kwa sababu kuna safaqatul qarni baina yao. Kuna nchi za Kiislamu hazikufanya hata maandamano kwa sababu kuna safaqatul qarni baina yao na Mayahudi. Ilikuwa ni kosa la jinai kuleta dua msikitini kunuti, kulikuwa ni kosa la jinai kuletwa kufanya maandamano.
Katika barabara, hata wanazuoni wao pia wakawa wanalipigia kwamba hii ni jambo la fitna tu. Kwa sababu ya nini? Safaqatul Qarni lililowekwa na rais ambaye aliondoka katika nchi fulani hivi. Lakini Muislamu lau akajua Safaqatul Qarni haina thamani kwa Myahudi, Safaqatul Qarni haina thamani kwa Yahudi, kwa sababu angekuwa ni mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu angejua kwamba hawa Mayahudi hawana Safaqatul Qarni. Ni watu ambao kwamba wakati wowote, muda wowote watakapoamua kufanya lao watalifanya. Mwenyezi Mungu ametuambia fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi al-haqq. Hawa kaida yao Mwenyezi Mungu amewasifu sifa walionayo, mithaqi yoyote, wacha Safaqatul Qarni yako wewe uliowekea, hata Safaqatul Qarni ya mitume wao walifanyaje? Walipoamua kuvunja wakaivunja. Awa kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la ya'lamun. Ukiwawekea ahadi wao watavunja tu, hawana Safaqatul Qarni. Wana tena wafahamu ya kwamba huyu ambaye tunawekea safaka pamoja na wao ni mtume wa Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu walikuwa wanamfahamu kushinda hata watoto wao. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wamfahamu Mtume Muhammad, bali wao Mayahudi walikuwa wamfahamu Mtume Muhammad zaidi kuliko hata watoto wao, wakisema kwamba huenda mtoto wetu tusimfahamu, mama labda alikwenda akafanya ya kufanya, anayejua ukweli wa mtoto ni nani? Ni mama. Lakini Muhammad twamjua hata kushinda watoto wetu. Wakafanya safaka, ahad na mithaq, shafahamiana. Lakini wakawa wao waivunja. Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Kila anapokuja mtumi akiwa yuko tofauti na yao, yuko tofauti na miondoko yao, yuko tofauti na yale wanaotaka wao, fariqan kadhabu, hupinga. Ndio wakasema twamjua Mtume Muhammad kama yaarifuna abnahum wa inna fariqan la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun. Qur'an ndio wanasema, si mimi, kwamba kuna kipoti wanaficha haki baada ya kumjua huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakipigana na watu wakisema atakuja mtumi atatusaidia tuwapigeni nyinyi, lakini alipokuja wakaficha yote. Walipokuja wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni Muislamu wanaoweka Safaqatul Qarni na watu kama hawa wafahamu ikiwa mitume vipenzi vya Allah, fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Wengine waliuliwa kina Nabii Allah Yahya alayhi salatu wassalam, walikatwa vichwa vyao, wengine walipigwa, wengine walifanywa kama. Rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukamtaja Abu Lubaba. Sababu ya kufika huku kwa sababu ya nani? Abu Lubaba. Abu Lubaba nini? Kukapatikana ile anadamu ya infial, anadamu ya infial, kwamba kujuta kwake alijuta na matendo, kwa nini mimi nimefanya hivi? Mtume alipofika Madina aliwekana ahadi na mithaq na Mayahudi, Banu Quraidha, Banu Nadhiri, Banu Mustalaq. Soma saira, chukua kitabu cha Muhammad Rasulullah, kitabu cha Muhammad Sabi, chukua Rahiqul Maktum. Katika mkataba waliowekana ni kwamba wale Mayahudi wana amani ndani ya mji wa Madina. Mayahudi wafanye tukusi zao wanavyotaka na Waislamu waendelee na dini yao na ibada zao wanavyotaka. Mayahudi wakija mtu kutoka nje kuvamia mji wa Madina, washirikiane na Mtume Muhammad kumpiga anayekuja aliyetoka nje. Lakini kwamba wao awakullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la ya'lamun, kwamba wakiwekewa ahadi huvunja, wakaanza kuvunja ahadi. Si Banu Nadhiri, si Banu al-Mustalaq, si Banu Quraidha. Banu Nadhiri alipouliwa yule watu wawili katika kabila la Banu Amir kama sikosei, Mtume na nani? Amru bin Umayya al-Dhamari alipowaua watu wawili, Mtume akatoka kwenda kutafuta masala ya dia. Yule Amru bin Jihash wakapanga vitimbi vyao. Amru bin Jihash akasema mimi nitapanda juu ya gorofa nimtupia nani? Muhammad jiwe, si ndio? Akatupiwa, Mtume akaletwa habari, wewe umekaa kibarazani, wewe umetegemea ukuta, wewe jamaa wako wapi? Wako juu, wamepanga mikakati atakubwagia jiwe wakumalizie kabisa, wakuondosha, kuonyesha ya kwamba hawana nini? Ahadi hawa. Ndio ikaletwa ile Suratul Hashri, ile Suratul Hashri Ibn Abbas aita Suratul Yahud, Suratul Hashri.
Huitwa nini? Suratul Yahud. Ikakuja amri kutoka kwa Allah watolewe hawa, hawafai kukaa Madina hawa. Walaula an katabahum Allahu aljalaa la'adhabahum fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alayhim aljalaa la'adhabahum fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar dhalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu wa man yushaq. Mpaka mwisho ile suratul Hashr, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas alikuwa akiita sura nini? Suratul Yahud. Tuache tuje kwa huyu Banu Quraidha. Banu al-Mustaliq walimvua mwanamke vazi lake wakamwacha tupu tupu kama wafahamu kule. Tuje kwa Banu Quraidha. Banu Quraidha mwaka wa 5 wao wameandikishana mkataba na Bwana Mtume Muhammad wawe na amani ndani ya mji wa Madina. Anayekuja kutoka nje kutaka kuvamia Madina au kutaka kumvamia Banu Quraidha au kutaka kumvamia Mtume Muhammad, wawe ni kitu kimoja, wampige vita yule alikuja nje. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 5 kugura kwenda Madina, kulikuwa vile vita vya Ahzab. Vita vya nini? Vya Ahzab. Vita vya Ahzab walikusanyika watu, maulufu ya watu kuja kumpiga Mtume Muhammad. Kumbe Banu Quraidha nao wako na katika nini? Lile kundi la Ahzab. Na Mtume alifahamu kwamba hao bwana wapo, lakini Mtume alikuwa nini? Chini ya maji wenyewe kwambia. Afahamu kwamba hao bwana wamefanyaje? Haya. Ilipomalizika vile vita, wamekwenda waweka panga. Jibril akaja akamwambia Mtume Muhammad, wewe umeweka panga, malaika bado hawajaweka panga zao. Ehe, kwa Banu Quraidha. Banu Quraidha nini? Ni watu wametangua ahadi, ile ahadi ya kwamba watakayekuja kutoka nje washirikiane, waihami mji wa Madina. Wao hawakuwa nao, bali wameshirikiana watu wa wapi? Wa nje kukupiga wewe. Ehe, wakaenda kuwaringiza. Ndio ile katika ile ikhtilafu, asisali mmoja wenu al asri ile kwa Banu nani? Banu Quraidha. Walikuwa waliosali ashabi shay yuzkara, walisali waliosali njiani, walisali. Ikhtilafu ziko kutoka zamani, tuacheni hayo, haina tueleze hayo, tueleza mahalu shahid, watafuta mahalu shahid ya kwamba alijuta kwa infial alipokwenda kuwaringiza, maana waliringizwa siku 25. Akapelekwa Abdullah ibn Ubada, Saad bin Ubada, Abdullah ibn Rawaha kwenda kuzungumza na wao mwanzo kabla kulisheni. Walipokwenda kuzungumza nao akamwambia, jamaa nyinyi hamjumu na mithaqi na bwana Mtume Muhammad. Jamaa akasema la, laysa bainana ahad, laysa lana ahadun bainana wa bainahu, hatuna ahadi na Mtume Muhammad sisi. Jamaa wamesahau kila kitu. Ile safaqatul qarni imefanywaje? Imesahulika kila kitu. Wamesema ombe Abdullah ibn Rawaha na Saad bin Ubada kwamba hatuna ahadi na bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamuna ahadi, haya ngojeni. Akaletwa Saad bin Muadh, alikuwa amejeruhiwa, akatoa akaambia, Saad bin Muadh toa hukumu kwa watu wafanyeje? Saad bin Muadh akatoa hukumu biqatli kulli man anbat, achinjwe kila ambaye kwamba alemea nywele za chini, kila ambaye kwamba alibaleghe afanywaje? Achinjwe. Sasa ikawa ile ni hukumu ambayo Saad ameitoa na Mtume akayafiki kama ametoa hukumu ambayo kwamba imeafikiwa katika mbingu wa saba. Sasa waliporingizwa wakawa wao watoa mshawara kwa Mtume, bwana na sisi wata tutoke tuende Sham kama yule Banu Nadhir walivyokwenda wapi? Sham. Kwa sababu Banu Nadhir Mtume alileta laula kataballahu alaihimul jalaa, walitolewa wakaenda Sham, ikabaki yale mashamba yao yako chini ya nani? Ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao wakataka kunini, wakaleta mshawara wafanyeje? Watoke. Mtume akasema la, hukumu yenu ni kunini? Chinja chinja. Ndio hukumu iliyotolewa na Saad. Sasa ikakaa imeringizwa, Mtume akamtuma nani? Abu Lubaba kwenda kuangalia ile hali za. Alipokwenda pale Abu Lubaba, jamaa akamwambia, tupe habari kuna nini? Ile hukumu haijatolewa, hukumu haijatolewa, wala wao hawajui kwamba hukumu imetolewa, kuonyesha mahali shahid naja. Alipokwenda Abu Lubaba, jamani, jamaa zako, akamwambia tupe habari kuna nini? Jamaa akatoa ishara. Mtume hajatoa amri afanyaje? Ndio kaja ile ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum, musimkhini Allah na mtume wake kwa kuwa mmetoa nini? Ishwa kwa Abu Lubaba ya hini, kwa sababu yeye alikwenda kwa lengo, alipelekwa kwa njia nyingine na akaenda kazua mengine. Jamaa kutoa ile ishara ya kwamba ni kuchinjwa pale pale, akajua nimefanyaje mimi? Kwa sababu kuna watu idha alladhina taqaw idha masamu taif min ash-shaytani tadhakkar, pale pale hukumbuka. Kuna watu wale wenye kumcha Allah na wenye imani, Wanapoguswa na pepe za shetani tu, shetani anapoachia ufunguo akifanya ile jambo pale, nimefanyaje mimi? Hurudi haraka haraka, nifanye. Sasa akawa tayari Abu Lubaba ajua wazi, nimefanyaje mimi? Nimekuja kutoboa siri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekuja kufanya mambo gani mimi? Shafahamiana? Ikawa tayari annadam, amejuta kwa lile alilolifanya. Abu Lubaba hakurudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lubaba akaenda Bisariyatul Masjid akajifunga, sera ambayo kwamba za marhalatul ibtidaiya tumesoma hizo. Akaenda akajifunga. Mtume amuuliza Abu Lubaba ni wapi? Akasema kwa mara fulani. Nini amejifunga, amefanya nini? Akaelezwa, akasema leo angekuja kwangu ninge msamehe, lakini maadamu yeye mwenyewe ameamua kwenda kujifunga, basi tuongoje toba kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Sasa hapa utapata Abu Lubaba alijutia kiwango cha kujutia aliyoyafanya mpaka akajisahau kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, akaenda akafanyaje? Akajifunga. Sasa kujifunga kwake kukapatikaniwa na ya pili kabisa hapo hapo, an ya'zima an la yauda alayhi, hapo hapo ikapatikaniwa, useme an la yauda alayhi, utie azma ya kwamba huregei ili kosa. Azma ile ni nini? Ni ima uondoke kwa yale makosa ambayo unayofanya, au ujifunge na yale makosa kama waweza kujifunga. Ikiwa huwezi kujifunga, kuna bawaith za kupelekea wewe utakuwa ni mwenye kufanya, ni aula zaidi utoke pale ambapo kwamba unapofanya makosa, kama yule aliyoua nafsi 999 yule 99, si ndio? Si 900, nafsi ngapi? 99. Yule alipoua zile nafsi akawa sasa tafuta mahali pa kwenda kutubia. Jamaa akamwambia toka kwenye mji, akaenda kwa shekhe mmoja, shekhe vibandiko kama mimi, akamwambia baba, vipi nitakutubia mmeua nafsi 99? Nikamwambia wewe wapi tena wewe? Kuna watu wengine wamepewa zile funguo za kuingiza watu motoni, wale moja kwa moja unalolifanya ni motoni tu, mpaka leo tunao hao. Unalolifanya tu wewe, mara alaihim ma yastahiqu la'natullah, ukifanya tu wewe watu wanazo hizo tu. Mtume hakuwa hivyo, Mtume hakuwa ni badhi laanan ta'anan wala albadhi wala fahil, hakuwa ni mwenye kutukana wala hakuwa ni mwenye kulaani wala hakuwa ni mwenye kutoka maneno machafu. Leo ukifanya jambo tayari, angalia wale alaihim ma yastahiqu min Allah, angalia ile mpaka vyombo vya habari pia siku hizi hutukanwa. Watu wametoka kwa watu mpaka wamefika kwenye vyombo vya habari, alaihim ma yastahiqu la'natullah. Wamekuwa na ile yani power ya kwamba wao humkufurisha Allah jalla mwanadamu kabla hakuna aliopewa. Hakuna aliopewa milango ya kufurisha mtu wala milango ya kumwingiza mtu motoni wala kumwingiza mtu peponi. Anayejua ni Allah jalla jalalu. Mtume mwenyewe hana hizo funguo za kunini kumlaani mtu. Mtume alibashiria watu pepo na Mwenyezi Mungu akapitisha. Na mtume alikuwa kila wakati ataka watu waingie peponi. Anapokufa mtu tayari, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Anapokufa mtu, mtume hunini huzunika, amekufa huyo, ameniponyoka huyo. Lakini ajabu sisi ambao ni wafuasi wa mtume tayari ulana, hawa ni mashirki, hawa kadha wa kadha, hawa ni wakwenda wapi, hawa ni wakwenda motoni, hawa wanastahiki laana kutoka kwa Allah. Shekhe, wewe umuombe Mwenyezi Mungu hidayah aliyepotea, kwa sababu mtume wako alikuwa si mchafu wa maneno, mtume wako alikuwa si mwenye kulani, mtume wako alisikuwa nini hakufuri nini, hapeleki watu mahali pabaya. Mtume alikuwa yuenda mbio kutoa watu katika moto kuwapeleka wapi? Peponi. Kwa sababu mwenye kukufurisha watu, Allahu yad'u ila dari salam, si ndio? Mwenye kupeleka watu peponi ni Mwenyezi Mungu jalla jalla, na mwenye kupeleka watu motoni nani? Ni shetani, si ndio? Iblisi ndiye ambaye kwamba hupeleka motoni. Kwa hivyo manhaji ya Bwana Mtume Muhammad ni kupeleka watu peponi. Ndio kazi aliyokuja nayo bwana, semeni la ilaha illallah, mtafanyaje? Mtaingia peponi. Ndio kazi aliyokuja nayo. Anayekufa mmoja katika ummati wake yualia ikiwa hajaona nini? Hidayah. Alikuwa hamtukani mtu wala hamlani mtu. Mtu akifanya makosa humwendea bwana, akimwacha kisha mwisho wake akimwambia bwana, hivyo unavyofanya kama hujui basi hivyo unavyofanya nini? Si sawa hivyo, sawa ni hivi. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutapata watu wengine, Allahumma salli wa sallam, wengine Tayari wewe huingii peponi. Umeua watu 199, huingii peponi. Umeua watu 99, hakuna pepo. Jamaa akaona huu naye pia ni katika wale, wacha niongeze iwe 100, wacha niingize ni nini. Na kuna watu ukifanya laana kuna mkono utaruka hapo. Ukifanya kumlaani ikimaa kuweza hiyo kupiga. Kuna watu kazi kama hivyo, si yani jamaa aombe hakwendi peponi, wewe umeua nafsi 99, akamwambia ngoja na wewe 100 umeongeza. 100 nimeongeza. Kwa hivyo Waislamu tusichukue hukumu kwa mikono yetu kwamba maadamu umefanya kadhaa wewe mushrik, maadamu umefanya kadhaa wewe alaika mastahiku min Allah, wewe umefanya wewe ni kadhaa. La, wewe muombe dua yule aliyopotea arudi katika njia nini ya usawa, ili awe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usipende mtu kupotea na ukaanza kumpoteza zaidi kwa kumtukana, sivyo hivyo. Sasa jamaa alipokwenda wa 100 akamaliza wa 100, akaenda kwa mwingine akamwambia vipi? Akamwambia nenda mahala fulani, mahala fulani utapata watu wamfanya ibada na wewe ushirikiane nao. Ndio kwa sababu watu wema siku zote kupeleka nini katika wema, watu wema siku zote kupeleka katika wema. Jamaa akatoka kufika njiani akafa. Jamaa asema, hadithi asema alikufa mahali alipotoka ni karibu, wengine wasema mahali alipokwenda ndio karibu. Almuhimu hata kama alipotoka ni karibu, riwaya sema ililetwa malaika wakamkaribisha pale unapo kwenda, akaingia peponi. Sasa Abu Lubaba akawa amejutia, iliposhuka tauba yake akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sikai tena mahali nilipomwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iqla'u anil ma'siyah, siwezi kukaa mahali kuna athari ambayo kwamba niliyoifanya ya kumuudhi Allah jalla jalaluhu. La takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ni kuondoka hapa na mali yangu yote nitatoa sadaka kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Mtume akamwambia toa thuluthi yake, toa thuluthi. Sasa hapa mahalu shahid ni kwamba Abu Lubaba alikuwa ana anadam kwa yale aliyofanya, kisha aliazimia aondoke mpaka Madina kwa sababu amefanya nini? Na ndivyo inavyotakaniwa, na ndivyo inavyotakaniwa kwamba ukifanya tauba ni uwe imekamilika sharti. Sharti yake kwanza ufanye ikhlasan lillahi, sharti ya pili ujutie kwa lilolifanya, sharti ya tatu uwe na kujivua na yale maasi. Ikiwa ni pamoja na mwanadamu ni uregeshe kile ambacho kwamba ulicho kichukua kwake. Ikiwa ni ardhi yake uende umwambie bwana nimekusengenya. Ikiwa waweza kumwambia na atakusamehe, lakini ikiwa una hofu basi taka istighfari. Taka nini? Istighfari. Na hii ni hapo kuna hatari. Kuna baadhi ya watu hutarajia ya kwamba Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, wacha nimkosee mtu, nimvunjie ardhi yake, wacha nile mali yake, wacha nimtukane, wacha nifanye ninavyotaka, wacha nifanye lile ninataka. La, siku ya kiyama kuna mtu aitwa muflis. Muflis, usiseme ya kwamba inna Allah Ghafuru Rahim. Muflis ni yule ambaye kwamba aliyetukana mtu hapa, aliyemangusha mtu cheo chake hapa, aliyefanya kadhaa akafanya mtu nini hivyo kampiga mtu. Siku ya kiyama utakwenda ichukuliwe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopo akasema ya kwamba man kana indahu, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu madhlimatun min irdi li akhihi min irdhihi au shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamatihi wa in lam takun lahu hasanatun ukhidha min sayiati sahibi fahumila alayhi. Yoyote ambaye amemuudhi mwendani wake kwa kumtukana, kwa kumpiga, kwa kuchukua chake, kwa kusengenya kwake, basi afanye haraka, falyatahallalhu minhu alyawm, aende haraka atatue haya masala, kwa sababu toba ya mwanadamu na mwendani wake ni baina ya wao wawili kwenda kuelewana. Ikiwa umeua, mfano waweza ukakimbia hapo kaua barabarani na wajua umemgonga mtu, ni wamjua mtu ni fulani, wakimbia kukimbia polisi wasikushike, lakini urudi kinyume, uende fanyaje? Umweleze wale watu wake kwamba mimi fanyaje, ueleze. Ushafahamiana? Umemsengenya mtu umweleze, umemwangushia mtu cheo kwa mtu fulani amuone kwamba yule si lolote si chochote, na tuko wengi hata makazini mwetu, mtu aweza kumwangushia mwenzani wake cheo kwa tajiri aonekaniwa yeye ni mzuri. Ushafahamiana?
Huyo mwendani wake nini? Ni muovu. Umweleze bwana, mmekuangusha. Ikiwa yule ambaye uliomwangusha cheo hatakuletea balaa, ikiwa atakuletea balaa, letea nini? Istighfar. Allah jalla jalalu atakusamehe. Lakini usitarajie kwamba madamu nimemuudhi fulani mimi siendi kumtaka msamaha mpaka Allah atanisamehe. Haina haja pia ukija hapa umeelekewa jeneza yako tuseme jamaa huwa ameondoka, basi aliyemkosea afanyeje? Amsamehe, na sisi tuchukua jukumu la kufanya nini? Haina haja. Omba msamaha kabla nini? Hujakufa, kwa sababu ukiufa huko unapokwenda huwezi kujikomboa kwa dirhamu, huwezi kukomboa kwa nini? Kwa dinari. Huwezi kujikomboa kwako ni uchukuliwe amali zako njema, apewe yule uliomuudhi na ule uliomdhulumu na yule uliomkosea. Ikiwa huna amali njema, zichukuliwe maovu yake, apelekwe wapi? Ipelekwe kwako maovu ya yule uliomdhulumu. Kwa hivyo hizi ndizo shuruti za toba. Tumeharaka upesi upesi, tuzikadirieni. Ikiwa umemudhi mtu, una madhlama kwa mtu, regeshe chake. Umemwangusha mtu cheo, umtake msamaha. Umefanya lolote, uende kwake umalizane kwa Mwenyezi Mungu. Uwe na ikhlasi, utubie yale, uwe na nini na nadam, utubie kwa yale utubia, na ni mengi ambayo kwamba utie azma usirudie yale nini ulioyafanya, utakuwa toba yako imekubalika na mengineyo. Almuhimu, Waislamu tusiwe ni watu wa kukufurishana kwa yale tunayoyafanya. Mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi. Mlango wa Mwenyezi, ikiwa amekosa, wajuaje mwenyewe yeye na Mwenyezi Mungu faragha wana nini? Anaomba msamaha kwa Allah. Usiinuke yule fulani ni kadhaa, fulani laanatullah alayhi, fulani aingie motoni, fulani una aliyokupa shekhe milango ya moto, ni funguo za kuingiza watu motoni nani wewe? Aliyekupa nani? Naona adhana imefika, inshallah tutakomea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi minkum. Salamu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.